Kwa jina naitwa Tausila Gombano, nimeokoka, nampenda Yesu.
Amina. Dada Tausia Mgombano, unatokea wapi?
Natokea Makoka.
Karibu dada Tausia Gombano kutoka Makoka, karibu utuambie ni kitu gani ambacho Mungu wa mahali hapa amekutendea hata unalo sababu na nafasi ya kumshuhudia asubuhi ya leo. Karibu.
Amina. Ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea ambayo roho yangu ilikuwa naumia. Angekuwa mtu ambaye hamjui Mungu, ambaye yani hakumbuki Mungu alikomtoa, angemwacha. Lakini namshukuru Mungu kwa mimi Tausila nilikuwa natazama alikonitoa Mungu na hapa nilipofika, ndio maana sijamwacha, bado naendelea naye.
Amina.
Yaani nilikuwa naumia kwa ajili ya afya yangu na miguu yangu. Afya yangu, yaani nilikuwa natamani niwe na afya kama watu wengine, kama wadada wengine. Sasa yaani hedhi yangu sijui inaanza lini, inaisha lini. Inaweza ikapita hata miaka miwili, mwaka mmoja, na mimi nikasahau kama wanawake tunakuwa na mambo haya. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Dennis, kaniambia, aliponieleza nikasema ni nani aliyemwambia kwa mimi na tatizo hili. Sasa nikashangaa kwamba au mama alipoingia ndani, alipoitwa akamweleza. Nikamuuliza mama amemwambia? Akasema mama hamna, mimi sijamwambia. Ni yeye ni nabii, kakuona. Mungu kamjalia macho ya rohoni, kakuona ni nini kinachokusibu katika moyo wako, kinachokuumiza. Nikamwambia nimesikia. Sema sawa. Akasema wewe siku zako zinaanza tarehe 15 mwezi kwa mwezi. Nikamwambia sawa. Mimi hapa subiri niangalie kesho, si ndio 15, niangalie kama mama hajamwambia. Nikamwambia sawa. Sasa 15 kanimelala, kaamka asubuhi niko vizuri, kasema kumbe Mungu amenitumia kwa ajili ya kutatua matatizo yangu yote.
Amen.
Amina.
Unaweza ukampigia Bwana makofi. Dada Tausila katika ushuhuda wake anasema ya kwamba alipofika mahali hapa kwa awamu ya kwanza, awamu ya pili, ndani ya moyo wake alikuwa na changamoto ya kuto kupata hedhi. Kama mwanamke, kama mdada, anaweza akapitisha hata mwaka mmoja hadi miaka miwili pasipo kuingia katika mzunguko wa kawaida. Kuna watu wengi leo hii dada Tausila wanakutazama kupitia video hii, wengine wako Instagram, YouTube, wengine wako Facebook, ambao wanapitia changamoto kama hii. Lakini wewe baada ya kufika mahali hapa ukakutana na kuhani wa Mungu Nabii Dennis Makundi ambaye alikuwa akufahamu ulipotoka, lakini kwa kipawa ambacho Roho Mtakatifu amemjalia akapewa macho ya kuona tatizo ulilokuwa ukisumbuka nalo. Nawe ulikuwa ukizani ya kwamba yamkini ameelezwa na mama yako, lakini tunaona katika ushuhuda wako mama yako amekiri waziwazi ya kwamba hajaelezwa, bali ni Roho Mtakatifu aliyeweka karama ya unabii ndani yake ndio ambayo iliyofanya kazi. Na baada ya hapo tunaona ilikuwa ni tarehe 14, kesho yake tarehe 15 ilipofika mida fulani ukaanza kuona hali ya kubadilika katika afya yako, baadaye ukaona hedhi ikitoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunaona tatizo ambalo alikuwa akipitia dada yetu ni changamoto kubwa. Dada Tausila, kuna watu ambao wanapitia changamoto hiyo hata sasa, ambao hawajapata neema ya kumjua Mungu, Hawajapata neema ya kutamkiwa neno la kinabii. Wengine wanazunguka kwa waganga, wengine mahospitalini, hawajapata ufumbuzi wa tatizo lao. Unawashauri nini wale watu ambao wanakutazama kupitia video hii na hadhira nzima inayokusikia hata waliopo nje ya ukumbi huu, unawashauri kitu gani?
Mimi nawaambia waweze kufika mahali hapa na kutatuliwa matatizo yao.
Amina. Mshangilie Bwana Yesu. Amesema, amewashauri wale wanaotazama video hii na kusikiliza ya kwamba waweze kufika mahali hapa. Kwa nini waweze kufika mahali hapa? Kwa sababu yupo nabii wa kweli wa Mungu mahali hapa, Nabii Dennis Makundi, ambaye Mungu anamtumia sana. Hebu eleza watu kwa furaha uliokuwa nayo, unajisikiaje baada ya kama binti kurudi katika mzunguko wa kawaida kama mwanamke?
Amina. Namshukuru Mungu sana, na roho yangu sasa hivi iko vizuri, haina mawaa, haina mawazo tena.
Amina. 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 Hebu mshangilie tena.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya miguu yangu. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya mantilie. Sasa nilikuwa na tabia ya kuosha vyombo afu najimwagia maji kwenye miguu yote nanawa. Sasa siku moja nikawa nimenawa maji machafu kwenye miguu. Sasa niliponawa nikaona nawashwa miguu, nikasema hapa